Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia mahakama badilikeni, aagiza majaji wasimamie haki, ahadharisha dhambi ya rushwa, atakatija mambo ya nje, awasili Mtwara kuanza ziara leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko atoa maagizo bei za mafuta, habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa wataka wahandisi wachangie uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. AICC yapata faida kuwekeza utalii wa mikutano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika shahidi mjane wa Msuya alinitisha nikajificha, habari katika ukurasa wa 4. Wakurugenzi wa halmashauri kikangoni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TLS yaonya mawakili vishoka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri uteuzi wa majaji kibao. Rais Samia Suluhu Hassan aeleza mambo yaliyomsukuma kufanya hivyo, akiweka angalizo la kupunguza mzigo mara wanapostaafu, ataja kibarua kilichopo Wizara ya Mambo ya Nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bei ya korosho maji vyasubiri Samia Mtwara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika fanya haya kuzuia hali ya kichefuchefu ukiwa safarini, habari katika ukurasa wa 13. Shilingi 11 trilioni kutekeleza mradi wa Bagamoyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko aanza kuziweka mguu sawa TANESCO EWURA, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika mafuriko Libya yaua watu 6,000, habari katika ukurasa wa 8. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awapa maelekezo majaji atakaofanyia kazi mapendekezo ya tume ya haki jinai, awataka wakatendee haki wananchi, afichua siri uteuzi wa wenye umri mdogo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Msumbiji za kubaliana kushirikiana kuwabana magaidi, habari katika ukurasa wa 4. Mwigulu aanika neema kutoka Korea Kusini, habari katika ukurasa wa 4. AICC yaanika mafanikio ya Samia kuifungua nchi, habari katika ukurasa wa 2. Trilioni 11 kutekeleza mradi mkubwa wa kimkakati Bagamoyo, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yajifunza uendeshaji minada ya madini kimataifa, habari katika ukurasa wa 8. UN watoto 100,000 wameathiriwa na tetemeko la ardhi Morocco, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mgombea ubunge CCM Mbarali ajitosa migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awafunda majaji utoaji haki, aonya fedha za hongo zitawaponza hadi kwa Mungu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Msajili ajibu hoja 6 za Chadema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Takwimu unywaji pombe Tanzania za tikisa Afrika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti ya uchunguzi dada wa kazi wanavyotumika ulaji wa mabilioni mikopo ya 10%, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa 2 habari za michezo na burudani limeandika Gamondi awafungia kazi nyota 8 Elmerek, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo cha Rais Samia Kusini, aanza ziara itakayomfikisha Lindi na Mtwara, awaweka mguu sawa wananchi, miradi muhimu ya maendeleo kuzinduliwa ikiwemo uwekaji wa jiwe la msingi, ujenzi wa bandari ya uvuvi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uhuru limeandika Dr. Samia awataka viongozi wachape kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan amewapisha majaji mahakama ya rufani na mahakama kuu pamoja na viongozi wengine aliowateua kushika nyadhifa mbalimbali serikalini na kuwataka kuchapa kazi kwa kuzingatia uadilifu, weledi na uaminifu katika maeneo yao ya kazi. Habari katika ukurasa wa pili. Mpango watoa wito kwa mataifa duniani umuhimu wa familia. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa watoa maagizo 10 kwa wakandarasi. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Chatanda atabiri ushindi wa kishindo CCM Mbarali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mafuru ahidi kufanya makubwa AICC JNICC. Habari katika ukurasa wa 3. Ndoto ya Rais Dr. Samia Msomera kwa kijiji cha mfano yazidi kutimia. Habari katika ukurasa wa 11. Dr. Mwinyi awasili Cuba. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima, Ijumaa ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia amtaka AG kusimamia mikataba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi awasili Cuba. Habari katika ukurasa wa 2. Lela awataka wahitimu vyuo vya amali kujiajiri. Habari katika ukurasa wa 4. Othman ataka juhudi zaidi kukabili athari za kimazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Hemedi awahimiza makandarasi kuongeza kasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Marekani yapongeza uteuzi wa Dr. Biteko. Habari katika ukurasa wa 2. Kishida aongeza idadi ya wanawake baraza la mawaziri. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa msimamo mzito, ataka majaji viongozi wawajibike, asisitiza utoaji haki kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mafuru, Samia ni shujaa wa diplomasia ya uchumi, aeleza mkakati diplomasia ya mikutano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nyumba 32 kuvunjwa ujenzi eneo la kisasa Mbuzi Choma. Habari katika ukurasa wa 7. Mazingira ya uwekezaji Tanzania yaivutia Israel. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TBS yaonya uzalishaji mabati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika wiki ya Samia yaanza Mtwara. Habari katika ukurasa wa 4. Mpango watoa neno mkutano wa BDS. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Maxi moto utawaka, abanda mzuka kambini, vibe la Yanga Rwanda balaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mechi ijayo ni Elmerek vs Yanga, mchezo unapigwa Jumamosi Rwanda. Robertinho aonyesha vidole vitatu, Rwanda Mina aipa ushindi Simba Sports Club. Ijayo ni Power Dynamo vs Simba, mchezo unapigwa Septemba 16 saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Msomali kimewaka KMC, Ihefu hesabu kali kwa mashujaa, Onana aitikisa United. Habari katika ukurasa wa 18. Mjengo wa Messi usipime, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL Ijumaa ni KMC vs JKT Tanzania saa 8 mchana uwanja wa Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni Yanga Sports Club Elmerek wanakufa nyingi, waonyesha jeuri ya fedha Rwanda, wafikia hoteli yenye ulinzi mkali, Gamondi Mafia azinasa siri za mastaa wao. Habari kwa undani zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho aubadilishia mfumo Dynamo, akesha kuwasoma, ahidi kumaliza kazi Zambia. Kiungo Simba chora ramani ya kuwamaliza wa Zambia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Akiwakosa Waarabu, mashine tatu zaandaliwa kumrithi Mwamnyeto Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba Yanga ziko tayari Ndola Kigali, TFF yapania makubwa AFCON mwakani. Kramo mambo mazito Simba, Dr. Ndumbaro awapigia debe wasanii michuano ya Olympic. Habari katika ukurasa wa 23. Ligi kuu bara kutimua vumbi tena leo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wapinzani Stars AFCON 2023 kujulikana Oktoba 12, benchi la ufundi laandaa silaha za maangamizi, vikosi vya Simba Yanga vilivyoondoka hadharani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, michezo na burudani. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Robertinho awashika pabaya Dynamo, Simba ikitua Zambia, asema mbinu zote za wapinzani wao anazo mkononi, ameandaa mbinu. Habari katika ukurasa wa 23. Gamondi awafungia kazi nyota 8 Elmereke. Habari katika ukurasa wa 23. Verratti atimkia Al Arabi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika ni yeye Yanga Sports Club ya pamwa mnyeto out, Dr. Samia atoa milioni 92 zawadi Ndondo Cup, Azam FC yaipiga Mbuni 2-0 ndani, Simba yatamba kuishangaza Dynamo kwao, Richarlison asaka mtaalamu wa tiba ya akili, kivumbi ligi kuu kuendelea leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Unakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.